Kule nikaanza kuona watoto wale wakipewa elimu, na mwisho wa siku tukabakia yeye ni mwalimu Ithiel anafundisha, na baadaye mimi naona jina langu likaanza kufifia sasa, au nafasi yangu ikaanza kufifia, nikapewa pia jina mwalimu, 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 mwalimu. Basi ni mazingira hayo ambayo yapo, na tukaendelea. Hata mwalimu ikafika sehemu nakumbuka alishirikisha, kumbuka ni mitaa ya Kenford, kitu kama hicho, mitaa ya Kenford. Alitafuta njia ya kuweza kunieleza hivi hivi, naona alishindwa. Sasa kafika sehemu tukawa tunapata nesi chakula, tukawa tunapata chakula pale, akanishirikisha, bwana, nimeambiwa niweze kuhama, nihame hapa Tanga, niweze kwenda mkoa mwingine, nahisi ilikuwa ni Mwanza. Yani I have to be honest, yani niliwaza mbali, nikafikiria mbali kwa kundi zima la watoto wale ambao walikuwa wanapewa huduma. Alafu kingine ambacho alichoniumiza zaidi, alisema sasa hawa watoto hawa nakuachia wewe, unakuwa unatembelea, unafanya nao vipindi, unaalika, inakuwa haina shida. Sasa nadhani kuna vitu vilitokea huko, sitaki kuvisema hapa. Kwa mwisho wa siku kundi lile nikaona mzigo na nilijitahidi kwa nafasi yangu, lakini nikasema huku kwingine huku kutanishinda, acha nibakie nafasi yangu hasa kwenye vipindi, nicheze nyimbo zao, vipindi tulivyorekodi tuvifanye. Mwisho wa siku kama kumetokea tamasha kuna nini niweze kuwaunganisha. Kingine kama kuna wanaweza kuja ofisini kufanya vipindi ama mimi niwafuate, vyote vinawezekana katika hilo. Basi nilijitahidi kwa nafasi yangu na natumaini kwa kile kinafasi nilichopata basi ndio tunaisikia sasa ya watoto hawa kutoka CBSU Tanga ikawa CBSU Tanzania, na mwisho wa siku basi ni hali halisi hiyo.
Okay, asante sana. Katika hilo Mr. Dominic, nakumbuka kuna tukio ambalo umelificha. Ni tukio gani ambalo lilifanya baada ya kupewa taarifa kwamba Mwalimu Ithiel au mimi nahama kutoka Tanga kuelekea Mwanza?
Ndio maana nilijitahidi kwamba nisiliweke wazi, na hata sasa hivi ninavyoongea hapa, tunavyoongea hapa, nikilikumbuka ile bado na kuna kovu fulani ambalo lipo, kwa nikiendelea hapa sidhani kama tutamaliza interview. Kuna tukio ambalo lilinigusa personal, binafsi lilinigusa, kwa nini huyu aondoke? Sasa akiondoka ananiacha mimi katika hali gani? Anaacha watoto katika hali gani? Je, kile tulichokianzisha tulichokubaliana, je, tutatimiza malengo? Na pia nilikuwa naangalia zaidi kwa watoto wale ambao wanaachwa, maana mwalimu Ithiel alikuwa ni zaidi ya mzazi au zaidi ya mwalimu, kwa alikuwa anajitahidi zaidi kuwapitia watoto, na ikafika sehemu na nashangaa anadiriki hata kuwanunulia madaftari, na muda mwingine hata uniform, hata viatu. Nakumbuka alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Kwa unakuta watoto wale ambao walikuwa katika ile darasa walikuwa wao wenyewe wanajiona kwamba okay, tumeingia katika darasa hili, tunajifunza, tunajua neno la Mungu, tunajua Biblia, tunamtangaza Kristo, lakini mwisho wa siku hata mahitaji madogo madogo tunaweza kusaidiwa. Na pia walikuwa wanafundishwa misingi ya kusimamia imani. Natumaini hata sasa hivi misingi ile itakuwa inaendelea. Sijajua kwa huku kama imebadilika. Kama itakuwa imebadilika basi wajitahidi aweze kusimama uzi ule, kwa sababu nakumbuka kipindi kile watoto kuona wanafahamu hata ratiba ya kwenda kufanya kutoa matendo ya huruma, yani kuwasaidia wale wahitaji. Walikuwa wanakusanyana wenyewe vipesa vilivyokuwa navyo, basi wataenda kutoa zawadi sehemu. Mwisho siku ikafika sehemu hadi wakawa na ratiba ya kufanya maombi, wakawa na ratiba ya kusali, na viongozi wakawekwa, kiongozi wa maombi, kiongozi wa kusifu, kiongozi wa nini. Na mwisho wa siku ikafika sehemu kukawa na mazingira halisi ya wale watoto wakafundishwa kufunga. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kufunga. Sasa sijajua sasa hivi watoto wa Mwanza CBSU wanafunga au ni imepita hiyo.
Wanafunga bado.
Basi kama ipo basi ni vizuri zaidi. Kama imepungua pungua imelegea legea, basi mimi nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Je, CBCSC BSU Tanzania wanaishika ile siku ya kufunga? Basi ni mazingira hayo ambayo mimi niendelee kuwashukuru na kuwapongeza wale watu wote wenye maono ya kuweza kuwasaidia watoto kuweza kutimiza malengo yao. Basi Mungu awajalie wajitahidi zaidi kuweza kutimiza malengo ya wale watoto, na pia tuendelee kuwapenda watoto katika misingi hiyo. Mzazi na mlezi ama wazazi wawili kama wamekwazana, basi wajitahidi makwazo yao jinsi walivyokwazana wasije wakawapa mzigo watoto. Basi huyu hataki kukaa na mtoto, huyu anamtaka mtoto, unakuta wazazi wanagombania watoto. Basi ifikie mwafaka tu, mtoto alelewe katika utaratibu wa mzazi yule ambaye anaweza kukaa naye kisheria ama kiutaratibu, na mwisho wa siku akikua basi aweze kumshirikisha. Kwa unamaanisha kwamba tusitengeneze chuki kwa watoto na mwisho wa siku ikatokea sasa kizazi ya kuweza kulipiza kisasi ambacho kitaendelea kuangamiza taifa.